Nasaha zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamsihi Rais kutokana na taarifa ya CAG, na sio hii peke yake, hata ya mwaka jana, hata ya mwaka juzi. Kuna jambo moja ambalo linatokea kwenye hizi taarifa, kwamba huwezi kupambana na rushwa na ufisadi ukiwa mtu mmoja. Unaweza kupambana na rushwa na ufisadi kwa kuimarisha mifumo. Mnajua rais ni mkali sana, na mnamuona namna ambavyo anasononeka kila anakokwenda, kwamba watu hawasikii. Tanzania kuna shida sana. Kila akizungumza anazungumzia hewa, mishahara, sio mishahara hewa, wafanyakazi hewa. Juzi alikuwa Njombe kule kaongelea mbolea hewa, wastaafu hewa, kila kona. Rais atachoka sana. Atakosa muda wa kushughulika na mambo makubwa ya kitaifa. Rais aimarishe mifumo. Yeye peke yake hawezi kupambana na ufisadi na ubadhirifu. Na hili ndio pendekezo letu very genuine kwake. Kama mkuu wetu wa nchi, ana mambo mengi, anapokea vitu vingi. Akiendelea na utaratibu wake huu, haitakuwa jambo jema kwake wala kwa nchi yetu. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu imeonyesha matobo mengi. Na mnajua miaka yote rais alikuwa anapokea taarifa, anatoa amri. 2016 amepokea taarifa mwezi Machi, katoa amri. 2017 akapokea taarifa mwezi Machi, katoa amri. 2018 mwaka jana akapokea taarifa mwezi Machi, na wakurugenzi wakasimamishwa, katoa amri. Mwaka huu imbidi aipokee taarifa, kakaa nayo. Amechoka. Amechoka. Huwezi kuendesha nchi peke yako. Ndio maana unaambiwa ukitaka kwenda nenda na peke yako. Ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Ni dhana hiyo hiyo, ukitaka kutawala tawala peke yako. Lakini ukitaka kuongoza nchi ongoza na wenzako. Mifumo ndio ushauri wetu kwa rais huo. Aimarishe mifumo. Aachane na one man show. It will never work. Na kuna vingine ambavyo vinamharibikia mikononi. Korosho imemharibikia mikononi kwa sababu ya one man show. Nakumbuka siku ile ameita watu wa korosho, waziri mkuu anataka kumpa bana, kuna makampuni tumepata hapa ya kununua kwa bei. Sasa achana nayo. Jeshi. Korosho inaoza kwenye maghala. Tumekosa fedha za kigeni. Tumwajibishe nani? Ingekuwa limemdodea waziri mkuu, tungeingiza hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, tukadili naye akateua waziri mkuu mwingine. Sasa yeye na Mwalimu Nyerere alisema sio kwamba bunge halina uwezo wa kumtoa rais, linao. Lakini kumtoa rais inahitaji. Lakini hao wengine wengine tunaweza kudili nao. Rais aache kuwa one man show. Rais aimarishe mifumo. Na akiimarisha mifumo, matatizo mengi sana yataweza kutatulika.